Okay, sawa. Tunazungumza na DC wa Insta. Wewe ni moja kati ya watu ambao una mchango mkubwa sana kwenye muziki wa Tanzania. Hebu tuzungumzie hichi ambacho kinaendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii cha kwa wasanii wetu. Wewe ni moja kati ya watu ambao ni familia kubwa sana ya Konde Gang, kwa Harmonize, lakini umekuwa pia ukichambua vitu ambavyo vinaendelea kwa upande mwingine wa WCB Wasafi. Harmonize jana karudi bwana.
Kaka, shusha mic.
Katapika nyongo, kazungumza ya moyoni.
Wewe unataka kuonekana peke yako.
Kwa kilichoongelewa na kinachoendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii, una neno gani kwanza kwa kuanzia?
Mwambino amefeli. Na jana Harmonize kuongea ndio mwisho wa Mwambino. Kiama cha Mwambino kimefikia pale tamati. Yaani kama matanga tusubiri tatu, hana jipya. Hakuna kampuni itakayomwamini Mwambino. Harmonize amemweka wazi mabaya yake. Na kama kutakuwa na kampuni itaweza kumwamini Mwambino, sidhani. Kwa sababu mnyonyaji siku zote lazima ubadilike, uonyeshe mimi sio mnyonyaji. Jamii itakushika. Mtu anakwenda kuhudhuria msiba. Harmonize kaenda kuhudhuria msiba wa marehemu Ruge Mutahaba. Kazi ya kijamii, wewe unamwambia alipe milioni 10. Jamii gani? Nataka nimuone Mtanzania anyoshe mkono, anaambia anaweza kumsupport mtu ambaye anampiga faini mtu anaenda kwenye msiba. Ajitokeze. Ajitokeze Mtanzania mmoja aseme kuwa Harmonize alipaswa kulipa milioni 10 baada ya kwenda kuhudhuria msiba wa Jasiri mwongoza njia. Kama nchi ilisimama kwenye msiba wa Ruge, wakina mama walitoka barabarani kutandika kanga kuhakikisha wanamzika Ruge. Harmonize alipaswa kufanya vile kwa sababu huyu ni muasisi. Alisema huyu ni muasisi wa mziki wa Bongo Flava. Huyu ndio mzawa, aliwatoa. Hata huyu anayesema amenitoa ametolewa na huyu. Inapaswa nende nikamzike. Leo nakwenda kumtoza milioni 10. Hii laana itawatafuna wote waliokula ile hela, wote. Na malipo ni hapa hapa duniani. Niliwahi kuambia malipo ni hapa hapa duniani, na huu mwanzo tu. Huu ni mwanzo. Yatakuja mengi. Nimesikia kuna wasanii wanatoka mikoani wanakuja, nao walishatapeliwa. Kuna wakina mama waliambiwa wanapewa kodi, walirekodiwa na wanaandamana. Nasikia Jumatatu wanafanya presi, waliambiwa watalipiwa kodi kaya 500, wakajitokeza wakarekodiwa, amelipiwa mmoja, wamesema wajitokeza. Walemavu wote walidanganywa, wamejitokeza. Jumatatu wote watakuja kuzungumza, na huu ndio mwisho.
Kuna moja kati ya comment ambayo nimekutana nayo kwenye mitandao ya kijamii nikaisoma vizuri, naomba niinukuu sasa kwako. Hiyo comment inasema kuwa Harmonize ni moja kati ya watu ambao ni first born wa WCB, alikuwa na alikuja kipindi kigumu sana, kipindi ambacho Diamond amefungiwa na media zote Tanzania kuchezwa kwenye radio station pamoja na TV station.
Harmonize wakati anatoka nani huyo ulomsema hajawahi kufungiwa. Mimi nilikuwepo hapa na tuliwahi kufanya nao interview wote wale, Harmonize, Rayvanny na huyo ulomtaja, wote tumefanya nao interview hapa. Alifungiwa wapi? Urongo, badilisha swali. Mimi nilikuwepo hapa na kwenye interview hapo, ingia katika YouTube, andika exclusive interview ya huyo ulomtaja Harmonize na Rayvanny, walikuwepo studio pale. Badilisha swali.
Lakini
Badilisha swali la urongo hilo, maswali ya kutunga mimi siyataki.
Okay, sawa. Mwijaku, kile ambacho Harmonize ameweza kukisema kina ukweli asilimia ngapi?
100% Harmonize hata Mungu akitokea amemchukua leo, akimchukua atakuwa amekufa akiwa huru, nafsi yake imesuhuzika. Ni mtu ambaye hatakuwa na kinyongo. Ogopa mtu akiwa na kinyongo. Harmonize ameongea na alichokifanya Harmonize jana, amekwenda kuwakomboa wasanii wa Tanzania. Mimi naongea na Mbosso, naongea na Zuchu, wanasema Kimoyo, tunashukuru Mwijaku tumekwenda kukomboka. Wameenda kukomboka. Imagine wewe ulikuwa unategemea kama Mbosso anachukua 30% katika 100%. Zuchu anachukua 25%. Kweli? Lakini kwa interview aliyoifanya jana ndugu yangu Harmonize, wote wanaenda kupata 50 kwa 50. Nakupeni wiki mbili tu. Mwezi mwaka ugeuki huu. Wanachukua 50 kwa 50, waanze maisha. Lava lava. Hajulikani mbinguni yupo, ardhini hayupo.
Anakula anakata asilimia ngapi?
Anachukua 15%.
Lakini ana gari, ana maisha, tunaona vile ana roll mjini.
Magari kila mtu anakopa. Wewe ninazo pesa sehemu unakopa gari unapewa unaendesha. Magari si unakopa mdogo wangu. Hata wewe ukitaka gari mimi nakupeleka. Mtafute mtu anaitwa Francis Mgaya. Anakupa gari unalipa laki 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 laki.
Au sio?
Tajiri, tajiri, tajiri. Ngoja nimchukue tajiri. Huyu mnayemuona hapa ni tajiri yangu Fred Vunjabei, lakini ni mwekezaji na nimemsimamisha makusudi kwa sababu ya neno moja.
Sasa
Kwanza ni kushukuru, ni miongoni mwa kijana ambaye umejitoa kwenye harusi ya Aristote. Kuna watu tunaona wapo karibu na Aristote lakini hawajaweza kujitoa.
Wewe umejitoa kwenye harusi ya Aristote, nimeona, nimejaribu kupitia mkeka, mchango wako umenishtua na bado unamsaidia kwa kitu kingine, lakini umeweza kubeba vijana ambao walikuwa hawawezi kutoa michango, umewasaidia.
Kaka hivi utaziba pia na ya kwangu kaka. Kaka hivi.
Naomba nikushukuru kwa niaba ya Watanzania. Uzalendo unaofanya katika nchi ni mkubwa, umewekeza Simba, lakini bado unawashika vijana mmoja mmoja. Mimi kwa hili naomba nikushukuru na nisiwafiche polisi sasa hivi unaona wanapendeza, jezi wakizivaa wanapendeza.
Kwa polisi hujasema.
Hii yote ni juhudi za kijana mdogo ambaye hata balehe hata Krismasi 6 mjini hana, lakini anafanya vitu vikubwa. Mimi nikupongeze na nimechukua nafasi hii nikwambie tu Fred ndugu yangu, kwa hapo ulipofikia kimebaki kitu kimoja tu. Ukifanya kitu kimoja nafsi yangu itakuwa imesuhuzika. Naomba uoe. Niko chini ya mguu wako Fred, naomba uoe. Naomba uoe. Naomba uoe. Naomba uoe Fred. Oa, umekamilika.
Funge harusi, nimeshaoa, sema nifunge harusi.
Hapana, umekamilika full package. Una pesa, una maisha, una connection, una uwezo, unaweza ukasema lolote katika nchi hii na kufanyika.
Sina elimu.
Leo umeisaidia. Nani alitegemea kama polisi Tanzania unaweza kavaa jezi nzuri vile? Nani alitegemea? Kupitia wewe. Naomba uwape jambo zuri, maneno mazuri wa Tanzania. Nakuomba kwa heshima yangu mimi, nakuomba Fred.
Yapi sasa? Maana mimi nimekuja
Maneno mazuri kwa vijana katika kuwekeza, vijana kufanya maamuzi.
ya, mimi siku zote wanasema ni kwamba ukiweka nia na ukaweka ukaangalia focus lazima utoboe. Hicho ndio kitu kikubwa. Simaanishi kwamba mimi nimetoboa, hapana, lakini mimi nimepiga step ambayo naamini vijana wengi wanatamani kupiga step. Kwa hiyo sina kubwa la kuwaambia zaidi ya kuambia tu hard work pays, only that.
Na vijana ambao wanalalamika sana, kidogo serikali, kidogo hakuna ajira, graduate from university, vijana wa mtaani, unawaambia nini? Kwa sababu tunaona watu wanalalamika sana. Wewe ulikuwa miongoni mwa graduate, lakini uliona opportunity ukafanya, unawaambia nini hao?
Ya, issue iliyopo kwamba ni kwamba sio lazima unaposoma uajiriwe. Ila unaweza ukatumia elimu yako kujiajiri. Ndio maana unakuta sisi kwa mfano sisi Too Much Money, hakuna mtu ambaye ameajiriwa kwenye kundi zima la Too Much Money, kwa sababu sisi tunaamini kwenye kujitafutia ugali wetu wenyewe. Kwa hiyo unapoamua kujiajiri, kwanza unaisaidia serikali kwenye kutengeneza ajira. Lakini pia ukijiajiri ukatengeneza biashara afu ukaajiri na wengine, unakuwa umepunguzia serikali mzigo mkubwa sana. Hicho ndio kitu ambacho sisi tunaamini kama Too Much Money na tunaendelea kufanya, kwamba tunaendelea kuinspire vijana wenzetu, tunaendelea kuwaelimisha, kuwafanyia capacity building na wenyewe waweze kufanya business. That's the thing.
Neno la mwisho kwenye harusi ya kesho.
Na wewe jiajiri.
Mimi tayari naacha kazi. Mimi too much money naingia.
HR nakusikia unajua.
Nakwambia naingia too much money.
Sawa, karibu.
Neno la mwisho kwenye harusi ya kesho, kuelekea kwenye harusi ya kesho.
Harusi ya kesho kila kitu kiko complete, tumeshaweka mpaka sasa tu kwa simu yako.
Hatuna deni.
Ni harusi deni ni lazima, kwa sababu kuna items ambazo huwezi kulipa mpaka mtu afanye delivery. Akikosea ulishamlipa inakuwaje? Kwa hiyo zile ambazo ni lazima umlipe kama chakula, vinywaji, tusha clear kila kitu. Mpaka sasa harusi imekamilika kwa 96%. Bado 4% ambazo tunazifanyia kazi. Na hivi ninavyoongea sasa nilikuwa nimetoka kuchukua kibali cha helicopter. Maana nadhani unafahamu kwamba Aristote kesho anatembea na helicopter kutoka nyumbani kwenda saluni, kutoka saluni kwenda kanisani, kanisani kwenda ukumbini.
Kwenda kanisani.
Yep.
Exclusive, exclusive. Kesho na
Yeah, kwa hiyo helicopter tushapata vibali vyote. Vibali 6 vya helicopter kutua vimeshapatikana. Yeah.
vipi na sisi watu wa karibu Aristote tunaweza tukafanikiwa kupanda helikopta?
Shida ni kwamba tunataka helicopter ziwe mbili, lakini tumepata helicopter moja tu ndio ilikuwa iko available na imetoka Zanzibar. Hapa tulikosa helicopter kabisa. Kwa hiyo helicopter inatoka Zanzibar kesho saa 3 asubuhi itatua pale nyumbani kwa Aristote. Karibu. Ni siku yake. Aristote anaoa mara moja tu. Aristote ni Mkristo. Wewe ni Muislamu unaweza kuoa mara 4. Kwa hiyo mwache Aristote enjoy.
Unanishawishi na mimi nioe. Nimeona mchango uliochanga ndugu yangu Fredi. Mimi naomba nitangaze hata kufanya kwa kutumia nafasi hii.
Mke wa pili.
Nifanye anniversary au niongeze mke wa pili.
Sawa. Ni jambo la heri kabisa.
Mwanaume unachanga. Ila na wewe unaoa lini Fredi?
Mimi nimeshaoa bado kufunga harusi.
Hapana, hujaoa bwana.
Nimeoa bado kufunga harusi. Sisi Wakristo ndoa ni makubaliano kati ya watu wawili, mke na mume. Wanasema mume atawaacha wazazi wake na mke ataacha wazazi wake, wataungana watakuwa mwili mmoja. Mimi nimeshaoa, nimeshaacha mwenzangu kaacha wazazi na mimi nimeacha wazazi, tumeungana, sisi ni mwili mmoja.
Yuko wapi?
Kilichobakia ni kubariki tu ndoa.
Yuko wapi?
Unamjua sana sana. Yaani wewe ndio unayeongoza kumjua.
Barua mbona mimi sijaiona? Ngoja kwanza.